Ndio.
Anga ya Karagwe imefunguka mtume.
Anga imefunguka nini?
Ndio mtume, usiku wa kuamkia leo wachawi watatu wameanguka katika mji huu wa Karagwe, na mmojawapo yuko hapa mtume.
Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri. Wachawi niliwaambia jana.
I told you yesterday.
Hebu rudia hilo.
Wachawi watatu wameanguka katika mji huu wa Karagwe usiku wa kuamkia leo.
Usiku wa kuamkia leo.
Ndio mtume, anga ya Karagwe imefunguka mtume.
Pigia Yesu makofi. Bendera ya Bwana imesimamishwa katika anga.
The flag of the Lord is
Ubalozi wa mbinguni umetawala anga.
and the heavenly embassies have ruled over the sky.
Mwingine yuko hapa.
Mwingine yuko hapa mtume, wengine wameondoka.
Wameenda wapi?
Wamekimbia mtume, lakini Matomaso wengi wameona hao wachawi wakianguka usiku wa kuamkia leo.
Kufa watakufa wasipookoka. Wako wapi?
Matomaso wako huku.
Njoni. Unajua kwa nini wanamfunika? Kuna watu wanaweza kumshambulia.
There are people they might fight him.
Na kwenye nyumba zako wataanguka.
Even in your houses they will fail.
Kwenye biashara zako wataanguka.
In your businesses they will fail.
Apostle mama hapa anasema aliona mchawi akitua.
Wewe hapo.
Ndio.
Sehemu gani?
Pale mlangoni.
Usiku.
Ndio, mlinzi alisema mchawi ametua, baadaye akaja hapa akaanza kuzunguka.
Aha.
Anasema namtafuta Mwamposa nimuone. Kwa nini ameenda kulala?
Aha.
Mtume, huyo bibi ndiye yuko hapa.
Na wengine wameenda wapi?
Wengine sijawaona, wametua huko juu.
Wengine walionekana kule, huyu ndio wa hapa.
Ndio.
Aya. Mlinzi yuko wapi?
Tulikuwa wawili mtume.
Mlikuwa wawili?
Ndio.
Hebu sema kamata mwizi, kamata mwizi.
Apostle, kaka huyu pia anasema jana usiku saa 7 wao walikuwa wamelala upande ule.
Walilala wapi?
Walikuwa wamelala upande huu Apostle.
Ndio.
Anasema mama mmoja alidondoka wao wakiwa pale.
Amedondoka chini.
Amedondoka chini usiku wa jana.
Watadondoka kama senene. Uliona hapo wewe?
Niliona huyo bibi huyo Alianguka nikiwa nimeona, alikuwa sijasinzia.
alianguka. Wewe
Nilikuwa nimelala hapo chini na mama, kuna kuwepo na kina mama hapo chini.
Wameona nao?
Na wenyewe wamemuona.
Ai.
Tena sisi hatukuamini kama ni kweli. Yaani alivyodondoka chini, wakamwagia mafuta na maji. Sasa tukashangaa mtu ni mkubwa, yani umri wake amezeeka sana, lakini wanamwagia maji hata kutetemeka hamna. Aliyemsaidia alikuwa anamjua, alikuja anadai kwamba yeye ni mwanae.
Aha.
Ndo akamchukua akamtoa huku akamleta huku.
Mwanae mmekaa naye mmemuuliza yuko wapi?
Alisema yeye ni mama yake. Na alisema yeye mwenyewe kwamba
Mlikaa naye nyinyi watu wa okay, watu wa media mmemsaidia? Okay. Ai. Nyinyi watu. Kuna watu hasa afunuliwe uso. Unajua hatutaki kusababisha taharuki kwenye jamii. Kama kuna mchawi alikuja akaanguka, alafu akakimbia bila kuja kutubu, hata ichukua siku 3 atakwisha. Atazikwa. Sema amen. Hey. Sikilizeni. Haya mambo yamekuwa akichezea watu wengi sana. Ninachoenda kuachilia kwenu, anga limefunguka.
The sky is open.
Nyumba yako itakuwa na bendera ya Bwana juu yake.
Your house will have the flag of the Lord on top of it.
Sema ndio. Kwa jina nitaomba. Pastor Goodluck, Pastor Ima, hawa huyu na familia yake, hakikisha unakutana nao leo na wakabidhi kwa pastor pale. Hakikisha nakaa nao, lakini lazima waombewe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Naomba mafuta. Kuna watu wanasema tumfunue. Nyinyi watu wa Mungu. Mnataka? Achana na hiyo. Muwe na amani. Kitu ambacho tunapenda kwenye jamii na familia, hatuitaki kuleta mafarakano kwenye familia wala kwenye jamii.
What I like in the community and family, you don't need to bring destruction in family, neither in the community.
Naomba mhudumu mmoja mpake mafuta kwenye miguu. Wakamwagia maji na mafuta. Mighty name of Jesus Christ. Kila uchawi na madhabahu za giza kuanzia leo zimeharibiwa. Na natangaza umefunguliwa mwanamke. In the mighty name of Jesus.